Iqra Sport, taarifa za kimichezo za kitaifa na za kimataifa.
Kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kilele cha Pamba Day. Ninawashukuruni sana wana Mwanza, lakini pia ninaomba wana Mwanza kuendelea kuiunga mkono timu yetu ya Pamba. Nimekuwa mstari wa mbele kwa muda mrefu kusimamia timu yetu, na leo mkurugenzi wa jiji Mheshimiwa Kibamba tumeshakabidhiana majukumu ya yeye sasa kuwa mlezi mkuu na mimi nikiwa pembeni nikiendelea kuangalia mwenendo wa timu yetu ya Pamba. Ni matarajio yangu kwamba timu ya Pamba itafanya vizuri katika ligi kuu, kwa sababu ndiyo pride yetu wana Mwanza. Baada ya maelezo yangu hayo mafupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi katika sherehe za Pamba Jiji za mwaka huu. Unayo majukumu mengi, unayo mambo mengi ya kufanya, lakini kwa kuwa wewe ni mwanapamba na mimi ni mwanapamba, hata Mwinjuma naye ni mwanapamba, mkaona muache shughuli zenu na kuja hapa Mwanza kushirikiana na sisi. Nasema asante sana. Sasa kabla sijakualika uzungumze machache na kukabidhi tuzo ambazo zimeandaliwa, basi nimuombe naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, kama akipenda atachana mistari, akipenda atatoa hotuba, kazi kwake.
Pongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kuhakikisha Pamba Jiji inarudi kwenye ligi kuu, na niwatakie kila la heri kwa sababu msimu naona kila mtu amesajili kweli kweli, lakini ifike mahali atakayekuja Mwanza awe atoki kama enzi zile za TP Lindanda kweli kweli. Mwanza hoye! Pamba Jiji hoye! Ndugu zangu, kama kwenye mpira wa miguu kuna wakati wowote ambao nchi yetu kinambari inafanya vizuri sana, basi ni huu, na nyinyi kama wapenzi wa mpira wa miguu mtakuwa mashahidi. Mambo mengi yanatokea ambayo hayakuwahi kutokea kwenye historia ya mpira wetu, na naamini kwa Pamba Jiji kupanda kwenye ligi kuu watakuwa sehemu ya kuandika historia ya kutengeneza nambari nzuri zaidi kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwatakia kila laheri. Mambo mengi ambayo tunayafanya ikiwamo kutengeneza miundombinu ya michezo na uwanja huu umo pia. Tutawatengenezea uwanja huu uwe katika viwango vya CAF na mechi kubwa kubwa za Afrika zinaweza kuja kuchezwa hapa hali kadhalika. Mwanza oye! Asanteni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nairudisha kwako.
Mwanza oye! Pamba safi! Vitaro safi! Mama Samia oye! Asanteni sana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa afya njema na kutuwezesha kukutana siku ya leo kuweza kusherehekea hii siku yetu mahususi kabisa ya Pamba Day. Pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye amenialika na mimi niweze kuwa na nyinyi kama mwanapamba lakini pia kama mwana Mwanza. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kelele hiyo. Mwanza oye! Pamba safi! Haya, sasa sema maneno mengi, najua mnasubiri burudani kwa hamu sana. Nipende kusema machache. La kwanza ikiwa ni kumpongeza sana mkuu wa mkoa na wanapamba wote, viongozi wa Pamba na timu nzima kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na kuweza kuiwezesha timu ya Pamba kufika ligi kuu. Hongereni sana sana kwa kazi hiyo, si kitu chepesi. Ni baada ya miaka 23 sasa mnarudi tena kwenye ligi kuu. Hongereni sana. Lakini pia nipende kuwapongeza wachezaji wetu, na nimeambia hapa leo tuko na maveteran ambao nitafurahi kuwaona, sijui wako wapi. Nakumbuka naona nikiwa binti mdogo nikisoma hapa Mwanza, mlikuwa mnatupa burudani kubwa sana. Maveterani oye! Na sasa tunataka tuione Pamba ile ile au vipi?
Haya, na kama alivyokwisha sema Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Michezo ni miongoni mwa vipaumbele vyake. Kwa hiyo hata haya mafanikio tunayoyaona ni mafanikio, mkoa wa Mwanza umefanya kazi yake, lakini umefuata maono ya kiongozi wetu mkuu. Michezo imepewa kipaumbele, mmeona mambo mengi yamefanyika, mafanikio mengi yamepatikana, uwekezaji mkubwa unaendelea. Kwa hiyo huu uwekezaji mkubwa basi tuutumie vizuri, kwa sababu unafungua fursa mbalimbali za kiuchumi, lakini pia unatuwezesha kudumisha udugu, urafiki. Leo tunacheza na Burundi. Tunawashukuru sana Vitas kwa kuja kuwa na sisi hapa leo, lakini pia unatusaidia kudumisha amani. Nikiwa kama waziri wa ulinzi siwezi kuacha kuongelea amani. Hivi karibuni tumeshakuwa ni miongoni mwa watakao host michezo ya AFCON kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea nchini Tanzania, na hii yote ni kutokana na juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu. Na katika hilo kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, uwekezaji mkubwa unafanywa ikiwa ni pamoja na kuboresha viwanja mbalimbali. Hiki hapa hakikusahaulika. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mtazitumia fursa au hamtazitumia? Mtadumisha umoja na amani? Mtadumisha udugu na majirani zetu? Haya, nisiwachoshe, najua sio siku ya kuongea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kwamba mama aliongea naye akatoa milioni 50, lakini mimi nikija hapa ameniambia nenda na hii milioni 10 kawapa watoto wangu wanywe soda baada ya mchezo. Kwa hiyo hiyo milioni 10 nitamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili baada ya burudani hii basi vijana wetu waweze kuburudika kwa soda.
Iqra Sport, taarifa za kimichezo za kitaifa na za kimataifa.